Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Tanzania wenzangu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo nataka nitoe nasaha zangu kama Mtanzania na natoa nasaha hizi kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunaipenda nchi yetu na tunayo sababu ya kuitetea kwa kila hali na mali. Lakini katika mambo ambayo leo nataka kuyasema, kwanza naomba Watanzania tuwe wa kweli, tuwe wa kweli kwa sababu Tanzania ni nchi yetu sote. Hatukuzaliwa hapa kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu ametaka tuwepo katika bara hili la Afrika, katika nchi yetu ya Tanzania, na Mwenyezi Mungu ana malengo kwamba kwa nini ametuumba sisi na kwa nini tuwe wakazi wa Tanzania. Kwa hiyo lazima kwanza tujivunie nchi yetu. Jambo ambalo leo nataka kulisema, nimejaribu kutazama katika mitandao, niliona kuna watu wameposti baadhi ya vitu wakieleza kwamba kuna bunge la Ulaya limezungumzia Lissu kwamba anaonewa, mambo mengi ambayo wamesema katika mitandao. Lakini niseme lile bunge la Ulaya kusema vile si kwamba wamebahatisha. Kwa hiyo kuna watu wamepeleka taarifa. Kwa hiyo tunaomba Tanzania, Watanzania wenzangu, tuwe wa kweli. Tusipeleke ripoti za hovyo na maneno ya ajabu ajabu kama vile tunaichonganisha nchi yetu kwa chuki tu za kisiasa. Kwa sababu kama ukipeleka maneno yasiyo, unategemea mataifa yale kwamba yawe sehemu ya kuihukumu Tanzania ama kuihukumu serikali, hali ya kuwa hakuna hizo hitilafu za mfumo huo hakuna. Na kuna watu wanasema Lissu ameonewa, kwamba hata bunge la Ulaya linajua kwamba Lissu ameonewa. Wewe ni nani? Hebu tuacheni uongo na ubabaishaji wa kisiasa, kwa sababu sababu za kukamatwa Lissu ziko wazi. Ile slogan ya kwamba no reform no election, kwamba hakuna uchaguzi na bila mabadiliko hakuna uchaguzi, hizi hakuzianzisha Lissu, walianzisha Mbowe, lakini walizungumza vile, lakini walishiriki uchaguzi. Kwa hiyo tunaona kwamba kipindi cha Rais Magufuli tuliona kwamba vyama havikuwa huru. Ni kweli hilo, hakuna mtu anapinga hilo. Lakini baada ya kuingia Mama Samia, vyama vimekuwa huru. Mama Samia ndio miongoni mwa watu ambao mama huyu, wallahi kama mnamsema vibaya, hebu muone aibu muda mwingine. Huyu mama ndio ambaye alienda Nairobi kumuona Lissu alipopata matatizo. Alienda alipokuwa Ubelgiji, mama alienda kukutana na Lissu. Na Lissu huyo huyo ndiye ambaye aliandika barua ya kisheria ya kuhitaji mazungumzo ya maridhiano. Akaandika yeye kama mwanasheria, akaandika, na ninaamini kwamba barua ile ilipitiwa na viongozi wa chama cha Chadema, ilikaliwa kikao na kutazamwa akiwa kama mwanasheria. Kwa hiyo ikamuomba kwamba wafanye mazungumzo, wakutane na rais, wafanye mazungumzo ya maridhiano. Na tunaona walienda Ikulu kina Mbowe, japo baadaye waliambiwa wameenda Ikulu wakalambishwa asali. Sasa tunaona kwamba watu wanakuwa ni wanafiki, sio wa kweli. Kipindi cha Magufuli walishaandika barua zaidi ya mbili na hazikujibiwa. Kaingia Mama Samia, mzalendo huyu mama, lakini watu bado wanamsema vibaya, anaonekana kama vile labda anavyofanya kwenye serikali, labda anawadhulumu watu, anafanya fitina au anawaonea watu, jambo ambalo si kweli kabisa. Jamani, tuweni wa kweli ndugu zangu. Lakini jambo la ajabu ni kwamba kama barua aliandika Lissu kwa ajili ya mazungumzo, na ni kweli chama kiliweza kukutana, viongozi wako walikutana na rais, ni jambo jema kuonyesha kwamba rais aliyopo, rais ambaye anasikiliza vilio vya watu, anasikiliza malalamiko ya watu na yuko tayari kufanya mazungumzo ya maridhiano. Sasa kilichosababisha Lissu akamatwe sio hilo tamko la kwamba hakuna uchaguzi bila mabadiliko, hakuna uchaguzi, sababu halikuanza hapo. Uchaguzi wa mwaka 2020 walizungumza hiyo ajenda, Lakini kwenye uchaguzi waliingia. Na katiba ni hiyo hiyo. Na tukumbuke kwamba Chadema imekuwa chama cha upinzani na kilikuwa na wabunge wa takribani 72, madiwani wasiopungua 1108. Katiba ni hiyo hiyo, haikubadilika. Lakini leo imekuwaje katiba iwe mbaya mpaka mtu atangaze vita? Sasa msiseme na msiseme uongo kuyaambia mataifa ya nje, yani muonewe huruma. Yani mnataka muingie Ikulu kwa njia za uchochoro, vitu ambavyo haviwezekani. Kwa sababu Lissu hakuonewa jamani. Hebu tuwe wa kweli. Tunaamini hata nyinyi mna imani kwamba kuna wengine mna imani za kidini kwamba kusema uongo pia ni dhambi. Mimi ninaamini kwamba kwa mujibu wa dini zote kusema uongo ni dhambi. Unaona? Lakini tuwe wa kweli kwamba je, Lissu kaonewa na nani? Lissu amekamatwa kwa sababu ya kauli yake ya kuhatarisha amani ya nchi, kusema kwamba anataka kukinukisha. Sasa kama nchi ambayo ina watu makini wenye akili, hivi mtu maneno kama haya anaachwa kweli? Asikamatwe? Tujalie kwamba haya Chadema nyinyi mfano ndio mmeshika madaraka, ndio mmepata uongozi, ndio chama tawala Chadema, Mungu aepushie mbali hilo jambo si ikatokea. Yaani mfano tu wa kawaida kwamba Chadema nyinyi mmekuwa sasa ndio chama tawala, Mungu aepushie mbali hilo jambo sije ikatokea. Kwa mfano nyinyi sasa ndio chama tawala. Hivi ikitokea sasa yoyote kwenye chama, hata angekuwa CCM akazungumza maneno kama yale kwamba anataka kukinukisha, nyinyi kama Chadema mngekuwa ndio mko serikalini, jeshi mnalo, hivi mngemwacha mtu kama huyo ambao anasema maneno kama haya? Hivi mngemwacha kweli? Au tujalie kwamba wewe Lissu sasa mfano ndio ungekuwa chama cha CCM alafu Chadema ndio ambao wako chama kilichokuwa chama tawala, alafu wewe sasa Lissu ukasema kupitia chama cha CCM kwamba unataka kukinukisha, hivi Chadema wangekuacha? Usingekamatwa wewe, sheria isingefuatwa? Sasa kuna uonevu wa namna gani hapa? Kuna uonevu wa namna gani? Kwa hiyo watu wanapeleka maneno ya uongo nje huko, yani kama kuishtakia nchi. Kwa hiyo tuwe wa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunaamini kwamba kuto kushiriki kwa Chadema ni dua za watu wema walioomba, kwa sababu huenda Mwenyezi Mungu ametuepushia majanga ambayo yangetokea. Lakini kama hiyo haitoshi, leo zipo jitihada nyingi sana ambazo tunazifanya katika kuihangaikia taifa hili, japo kuna wengine hawaoni hizo juhudi, lakini tuna nia nzuri na nchi yetu ya Tanzania, tuna nia nzuri na serikali iliyopo madarakani, tuna nia nzuri na viongozi wetu waliopo katika serikali hii ambayo inatuongoza. Na mimi niseme kuna mambo mengine tunafanya dua, wengine huwa hatutangazi, lakini sasa bahati nzuri mufti wetu alitangaza dua ambayo inaendelea kutangaza na kufunga pia, lakini sisi tunaungana na mufti, na Watanzania wote ambao wako tayari kuiombea nchi yetu, wako tayari kuliombea taifa letu, wako tayari kuziombea serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba wale ambao wana nia thabiti kwa imani yoyote, yani upande wowote, ijapo sisi tumetangaza hilo, pamoja na tunashiriki dua hiyo ambayo BAKWATA wameitangaza, mufti wetu ametangaza, jambo jema kabisa, na si katika kuunga mkono pia tunatangaza kuelekea mwezi wa sita, kuelekea mwezi huu wa sita, mimi na ndugu yangu Ahmed Kombo pamoja na wadau wengine, huu mwezi wa sita huu tunatangaza mwendelezo wa dua. Tunatangaza mwendelezo wa dua kwa ajili ya taifa letu. Tunamwombea rais wetu, yeye na familia yake na viongozi wanaomuunga mkono, viongozi wanaomsaidia kazi, na tunaiombea serikali ya Zanzibar na serikali hii kubwa, kwa maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Zanzibar. Tunamwombea rais wa Zanzibar, makamu wake na viongozi wote, wakiwemo viongozi wa usalama na wananchi wote wa Tanzania wote na wale wote wenye nia nzuri ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tutafanya dua, lakini sisi tumeungana na mufti wetu katika dua ambayo imetangazwa, lakini pia na sisi vijana, kwa kuonyesha tu tuna uchungu na nchi, tuko tayari kufunga siku 7. Jamani, sikilizeni vizuri. Kwa mtu ambaye yeyote atahitaji kushiriki katika dua hii ya kuombea, first tunaanza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi, makamu wake na viongozi wake wote ambao wanamsaidia kazi. Tuombea jeshi la polisi na jeshi linaloongoza nchi pamoja na serikali yote kwa ujumla, ikiwemo na serikali ya Zanzibar. Tutafunga siku 7. Jamani, sikilizeni. Tunaamini kwamba kufunga ni ibada moja ngumu, kwamba unaacha chakula unacho na ukaamua usile mpaka ufike wakati maalum, kwamba tuonyeshe kwamba sisi tunaipenda nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba kila atakayeshiriki atuahidi kwamba na yeye ashiriki kufunga. Kufunga tunatangaza ni siku 7. Tutawatajia siku gani tutaanza. Na baada ya hapo tutakuwa na dua. Hatutangazi ni sehemu gani tutafanyia. Ila wewe unahitaji kushiriki, unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba ambazo zitawekwa. Tutakueleza utaratibu wa dua yetu tunaufanyaje, japo hatutasema tutafanyia wapi, kwa sababu tunaamini kwamba dua hii wapo watu watashiriki wako mikoani. Hatuna uwezo sisi ya kuwaleta watu kuwakusanya sehemu moja tukafanya nao dua, kwa maana kulingana na mazingira ya tuliokuwa nayo. Kwa hiyo hatuna uwezo huo wa kufanya hivyo, kuwakusanya watu sehemu moja, sababu watahitaji, kuna gharama zitatumika. Kwa hiyo tunaamini tu kwamba mtashirikiana na sisi, mtafunga huko mliko na tutatoa maelekezo kwamba dua yetu tutaanza siku fulani kufunga, na baada ya funga tutafanya hivi, tutatoa maelekezo baadaye na tutaelekeza jinsi gani dua hii tutaiendesha. Kwa tunaomba Watanzania wenzetu, bila kujali itikadi za imani zenu wala itikadi za vyama, bila kujali wewe uko mkoa gani, unaweza ukashiriki. Tutakupa maelekezo. Na kufunga huku anaweza kafunga hata asiyekuwa Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, maadamu tu una uchungu na taifa letu na unahitaji nchi yetu amani iendelee kuwepo, na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie wale ambao wana dhamira potofu, wale ambao wana dhamira kuingiza nchi yetu katika majanga kwa sababu ya kutangaza uongo katika mataifa ya nje ili aidha wateke action. Sasa tunaamini kwamba inawezekana kuna siri ipo nyuma ya pazia hatuijui. Kwa nini wamepeleka taarifa za uongo? Wanataka nini? Na tunawashauri pia mataifa ya nje, hebu pelekeni nguvu zenu Kongo, pelekeni nguvu zenu huko kwenye machafuko Sudani, pelekeni huko Palestina, pelekeni huko Urusi. Tunaamini huko kuna mataifa bado yanapambana, pelekeni nguvu zenu huko. Acheni hawa wababaishaji wanaotaka kutapeli na kutaka kutuchafua nchi yetu ya Tanzania kuonekana ni nchi ambayo haina amani. Na pia ni shauri ndugu zangu, polisi pia ni watu, sio malaika. Polisi hawapigi ramli. Kwa hiyo ili wafanye kazi vizuri, lazima sisi raia tuonyeshe uzalendo, kwa sababu ili wapate taarifa. Mimi ninaamini polisi wanaweza wakafanya kazi vizuri tukiwa na sisi, tukiwa polisi wa kwanza kushirikiana nao, kwa maana uhalifu unapofanyika unafanyika sehemu ambayo wapo wasamaria wema. Kwa hiyo tutoe ushirikiano. Ukiona kuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani, hebu jaribu kuwasiliana na jeshi la polisi, na tusiwalaumu kwamba mtu akikamatwa silaumu, kwa sababu kukamatwa sio kosa. Mahakama ndio zinatafsiri sheria. Mimi naamini Lissu anajua alichokifanya, kwa sababu yeye ni mwanasheria. Ingekuwa nimefanya mtu kama mimi sijui sheria afadhali, lakini yeye anajua sheria, kwamba kutangaza kwamba anataka kukinukisha, hii kauli haifai, ni kauli ambayo ya kupigwa vita. Kwa hiyo pia ndugu zangu, tuseme ukweli ule wa moyoni kwa dhati kabisa. Jana nimesikiliza kuna askofu mmoja ambaye alikuwa anaendesha ibada pale katika kuaga mwili wa aliyekuwa waziri mkuu zamani huko Cleopa David Msuya.
Mzee yule nakumbuka kipindi hicho tangu tukiwa wadogo walikuwa viongozi, na kiukweli nimpongeze yule askofu aliyetoa ile speech pale. Ameongea vitu vya msingi sana. Tuseme ukweli ndugu zangu, tuseme ukweli, alichokizungumza yule askofu, simkumbuki jina ni nani, aliongea speech ambayo binafsi imenikosha. Na kama tutakuwa na viongozi wa staili hii hata wa imani nyingine, naamini tutafika taifa hili, tutafika sehemu mbali kabisa na maendeleo yatakuwepo, kuonyesha kwamba haya yale aliyokuwa anayasema unajua kabisa yanatoka moyoni. Kwa hiyo kama tutakuwa na viongozi wa kiimani wa mfumo huu wakishirikiana na viongozi wa kiimani wa upande mwingine, mimi naamini taifa hili tutafanya mambo mazuri zaidi. Mimi nimpongeze na nimpigie takibiri yule kiongozi, amezungumza mambo ya msingi sana ya kuonyesha umoja pamoja na kutofautiana imani zetu, lakini hili taifa letu sote tuishi kama ndugu. Tutofautiane tu itikadi, tofautiane imani, lakini utaifa wetu ubaki kuwa mmoja. Mimi nampongeza askofu yule, ameongea maneno mazuri zaidi na inafaa kupongezwa, na ninatamani kwamba hata zile speech nijaribu kuzikopi niweze kuzituma kushiriki. Angalia alichokizungumza kile, kwa mtu yeyote mwenye akili timamu ni jambo zuri sana. Na hata lile alilozungumza katika Uislamu, sisi kamari imekatazwa. Kwa tunaomba pia serikali yale maneno aliyozungumza yule askofu yafanyiwe kazi, kwa sababu pia kamari, sisi kwa mujibu wa dini, kamari ni haramu. Kamari pia inasababisha watu wao wavivu wa kufanya kazi, kwamba anategemea kubeti. Ni jambo zuri sana alilozungumza, kwa sababu hata Mungu anakubaliana na hilo jambo. Kwa hiyo serikali pia iangalie vitu kama hivi pia vifanyiwe kazi. Ile kauli aliyozungumza, kauli ya kuungwa mkono, kama sisi viongozi wa dini tunamuunga mkono ile kauli kiongozi mwenzetu wa dini, tena kiongozi mkubwa kabisa aliyetoa yale mbele ya halaiki wazi kabisa, na ameongea mambo ambayo yanaonekana yanatoka moyoni. Ukweli lazima uwe wazi tu. Tunampongeza askofu yule ambaye ametoa spichi kwenye kumwaga mwili wa hayati Cleopa David Msuya mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyoagwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa hilo, lakini pia nakumbusha tutafanya dua, lakini dua yetu tutafunga siku 7, tutamlilia Mwenyezi Mungu, tutafunga siku 7. Na nakuomba wewe ambao unahitaji kushiriki katika dua hiyo, hatumlazimishi mtu, isipokuwa kama na wewe una mtazamo kama tuliokuwa nao sisi wa kuliombea taifa letu, kumwombea Mheshimiwa Rais. Hatutangazi dua kwamba tutaifanya sehemu gani, kwa sababu hatuna uwezo wa kufanya hivyo. Ni sisi tu kama vijana wenye uchungu na taifa hili, wazalendo wa nchi, ambao tuko tayari kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhitaji haya ambayo tunahitaji ya amani katika nchi yetu, kuombea viongozi wetu ili waendelee kufanya vizuri. Hii tunaamini kwamba tunafanya hii kwa faida ya Watanzania wote. Tuko tayari siku 7 tufunge, tushinde na njaa mpaka wakati ambao maalumu wa kufungua, ili kuliombea taifa, kumwombea Mheshimiwa Rais. Na tunaamini haya yote tunayafanya kwa ridhaa yetu tu, kwa mapenzi tu. Hakuna mtu ambaye ametushawishi kufanya hivi, ila kwa ajili ya taifa, kwa amani ya taifa na kulingana na kazi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais. Tunaamini tunamuunga mkono sisi kwa kumwombea dua. Hatuna uwezo wa kuchangia chochote sisi, isipokuwa cha kuchangia kwetu sisi ni kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kumwombea rais wetu wa Zanzibar, kwa maana Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo tunaomba hayo kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna mtu anataka mabaya kulisemea Tanzania, basi Mwenyezi Mungu atuepushe mbali, awabadilishe wale watu ambao wana dhamira mbaya na labda kuhitaji machafuko katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu endelea kuikinga nchi yetu, umeikinga tangu hapo mwanzo, basi asitokee yoyote akataka kuiharibu amani iliyopo, kwa maana sisi kama watu wa dini tunao dhamana pia ya kuwaambia waumini wetu waelewe umuhimu wa amani. Baada ya kusema haya, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.